Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo Ngosha TV leo ni siku ya Jumapili, siku ya Jumapili tarehe ni 28 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, ikiwa hali ya hewa ni hali ya mvua kabisa nchini Tanzania. Nadhani kila sehemu sasa hivi tunakabiliwa na changamoto ya mvua. Okay, basi mimi sina budi kuweza kuwasomeni magazeti hivi hivi, japo kumrazi ndugu wapenzi watazamaji, lakini leo tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako ili la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba mastaa Yanga wapewa masharti mapya, kocha aagiza mashine Ulaya. Okay, huku nako Simba Sports Club leo Simba Sports Club vs Alliance vs Heroes, ambao kikosi cha Simba hapa kimesha tajwa hapo, tukianzia mlinda mlango anakuwa ni Manula, Kapombe, Tisha Balala, Inoga, Onyango, Mkude, Dirunga. Dirunga hapo anakuwa anakuwepo Mzamiru, anakuwepo Kagere, anakuwepo Bwalya, anakuwepo Morrison Akiba. Huku kuna Kakolanya, kuna Banda, kuna Sanko, kuna Wawa, kuna Ajibu, kuna Kennedy, kuna Kanut, kuna Boko, kuna Muhilu. Okay, hiyo ni Simba Sports Club. Hapo anasema kwamba wale nyingi, wale nyingi, bila kustaa mastaa Simba wa hapa waahidi mazito wa Zambia wapoteana Dar es Salaam. Okay, hiyo ni Simba vs Red Arrows. Okay, naam. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba kiini cha migogoro KKT, kiini cha migogoro KKT. Huku nako kiini cha migogoro KKT, sababu tatu zatajwa kuwa chanzo ushirika wa viongozi wa waumini nao waguswa. Sakata la Diocese ya Konde lachukua sura mpya, migogoro ya Meru pale na K Mashariki ya baki historia. Huko nako Nape amkalia ko polepole orodha ya wahuni. Hiyo ni Nape amkalia ko polepole orodha ya wahuni. Matarajio ya Watanzania ziara ya Rais Museveni ni yapi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Okay, naam. Hapa gazeti la Nipashe ndio tunalo mezani siku ya leo ya Jumapili kabisa, linaanza kwa kutupasha kwamba mkandarasi aingia mitini utekelezaji mradi wa milioni 194. Okay, hapa sasa migogoro ya ndoa ilivyotishio nchini ni sehemu ya mzizi wa majambazi mauaji. Endelea kupata taarifa katika ukurasa wa 3, migogoro ya ndoa ilivyotishio nchini. Hapa anasema Rais Samia Museveni kuinua uchumi na ajira. Okay, hiyo Rais Museveni na Samia. Gazeti la Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Sancho hakutakiwa kusajiliwa Manchester United. Hapa anasema Dar es Salaam Yanga African hesabu kamili kwa Mbeya Kwanza. Okay, naam. Hapa ni Simba vs Red Arrows ambao kocha Franco atamba morali ya wachezaji iko juu, ushindi ni lazima leo. Okay, hiyo ni Simba Sports Club. Mezani na kuletea gazeti la Gwiji la Habari, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, kwa sasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba Dr. Mwinyi aishukuru taasisi ya Benjamin Mkapa. Tanzania Uganda kujenga kiwanda kitazalisha chanjo ya corona na dawa za binadamu. Huyo ni Tanzania na Uganda kujenga kiwanda. Okay, serikali hakuna aliyedhibitika kuugua COVID-19 wimbi la 4. Hiyo ni serikali ya Tanzania sema hakuna aliyedhibitika kuugua COVID-19 wimbi la 4. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Serikali yaongeza ubunifu mabadiliko ya tabia nchi. Naam, Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa linao linaanza kwa kutujuza kwamba Simba vita ni vita. Okay, huku nako Isha Mashauzi sina ugomvi na mzee Yusufu. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 21 katika gazeti lako hili la Habari Leo upande wa michezo na burudani. Huku nako Prison Yaifanyia Namungo. Huyo ni Prison yaifanyia Namungo. Okay, Tembo waanza kwa kishindo Afrika. Au ni Tembo waanza kwa kishindo Afrika. Mezani na kuletea gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba serikali yasitisha uhamisho wa watumishi. Mambo sita Tanzania Uganda yalivyokubaliana kukuza ushirikiano kibiashara. Okay, naam. Hapa nasema Majaliwa aitaka wizara kutenga fedha ujenzi shule uko Kongwe. Okay, naye Kikwete aomba ekari 500 Mbeya kujenga tawi la UDSM. Naam. Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba KMC ya ikaba ko Mbeya City ikilazimisha sare ya 2-2. Uko nako Pablo kuisurprise Red Arrows leo Taifa. Okay, huyo ni Pablo, kocha wa Simba Sports Club. Tanzania Prison yaipa kichapo Namungo. Okay, hiyo taarifa utaipata katika gazeti lako hili hili la Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Mzalendo ndo nalo mezani hapa siku ya leo Jumapili kabisa, kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba ni Ngorongoro ya kampeni za kijani. Okay, yajayo Tanzania Uganda ni raha tu. Rais Samia na mgeni wake wapanga mambo makubwa ya maendeleo kwa wananchi wao. Fursa za uwekezaji biashara kufunguliwa zaidi. Museveni ajivunia kuwa nyumbani kwake. Okay, hapa sema Dr. Migiro Dispola washusha hoja nzito kuzuia uharibifu wa mazingira. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Gazeti la Mzalendo, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba leo ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanapambana na Red Arrows ya Zambia. Okay, hapo ni Simba kufa au kupona leo. Damu huko nako Tembo Warriors yaitembezea kichapo Morocco. Okay, naam, hiyo ni Tembo Warriors. Yanga kutingisha leo jiji la Mbeya. Aucho ndani Bangala Yakubu kuikosa Mbeya Kwanza. Okay, napendeza. Sunday News. Sunday News kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba TZ Uganda forge stronger ties. Okay, hapa nasema kwamba Tanzania GDP posed to top 8 peace in 5 years. Okay, Mwinyi pledged support to BMF under Endowment Fund. Okay, twende gazeti la Sunday Sports, Sunday News kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, hapo inatujuza kwamba Pablo Seeds best Simba vs Arrows. Okay, hapa nasema kwamba Morris Adapt of future. Okay, police raid Juventus office amid transfer probe. Okay, twende gazeti la The Citizen. The Citizen on Sunday, kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba caution over foreign loans with toxic clauses observed by experts come at the moment when Uganda is fearing the risk of surging the Entebbe International Airport to China over loan acquired from the Exim Bank of China. Okay, warning thing of excusing abuse in relation. Okay, that is a warning. Why climate change is bad for pregnancy. Naam. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunakita siku ya leo, siku ya Jumapili kabisa, ikiwa tarehe ni 28 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021. Basi hayo ndio magazeti tunakita siku ya leo. Basi natakieni siku njema. Tumekutana na changamoto ya mvua, lakini natumaini hata katika habari macho, habari picha mmeweza kushuhudia hivyo hizo kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Basi nawatakieni Jumapili njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.